Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahbabi Rasulullah, wapenzi na wafuasi wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutana nanyi kwa mara nyingine tena katika channel yenu ya Amani na Upendo TV online. Leo tutazungumzia mambo yanayofuta dhambi ama vinavyofuta madhambi. Kuna mambo mengi ambayo ukiyafanya basi huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zako. Lakini leo tutaishi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imesimuliwa na Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, iliyopokelewa na Imamu Muslim. Hadithi inasema: as-salatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffaratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair. Hadithi inazungumza swala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffaratu lima bainahunna, ni vyenye kusamehesha madhambi baina yao, idha jtunibatil kabair, iwapo madhambi makubwa yataepukwa. Naam, hii ni ofa ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa. Muislamu utakaposwali swala tano, yaani kutoka swala hadi swala, hapo katikati kutoka swala moja mpaka swala nyingine ni sababu ya kufutiwa dhambi zako. Yaani swala hii inafuta dhambi na inayofuata inakuja inafuta dhambi nyingine. Swalatul khamsu, swala tano. Na swala tano huweza kufuta dhambi ambapo utaziswali kwa mafundisho yaliyo sahihi yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata sharti na nguzo za swala kwa ukamilifu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, uswali kama raaitumuni uswali, swalini kama munavoniona mimi nikiswali. Mimi na wewe hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali, lakini mafundisho na waliomuona wanatuelezea jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali. Ni jitihada yangu mimi na wewe kuweza kutafuta na kusoma jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali, ili tuingie katika wale ambao swala zetu zitaleta manufaa ya kutufutia dhambi baina ya swala na swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo jingine, Ijumaa mpaka Ijumaa. Ina maana hapa Allah tabaraka wa taala anatupa ofa ya wiki, Ijumaa hii mpaka Ijumaa hii. Katikati, ndugu Muislamu, unafanya dhambi kadhaa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, yani kutoka Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine, hapo katikati baina yake hufutiwa dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama Ramadhan imanan wahtisaban ghufranahu ma taqaddam min dhanbihi, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala hufutiwa dhambi zake alizozitanguliza. Utakapoidiriki Ramadhani na kuifunga kwa sharti na nguzo zake na kutarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zako zilizopita nyuma, yaani kutoka Ramadhani hadi Ramadhani hiyo. Vitu hivi swala tano, Ijumaa hadi Ijumaa na Ramadhani hadi Ramadhani, mukaffaratun lima bainahunna, ni vyenye kusamehesha madhambi baina yao. Idha jtunibatil kabair, idha jtunibatil kabair, pindipo tu madhambi makubwa ataepukwa. Ina maana ili usameheke dhambi kutokana na ofa hii aliyotoa Allah tabaraka wa taala ni kujiepusha na madhambi makubwa. Utakapoepuka madhambi makubwa, basi utaingia katika ofa hii ya Allah tabaraka wa taala, na kama utaingia katika madhambi yaliyokuwa makubwa, basi itakuwa hunufaiki na ofa hii ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, ikawa unafanya shirki, unadhulumu, unakula mali ya yatima, unazini, unafanya na madhambi makubwa, itakuwa wewe huingii katika ofa hii, kwa sababu sharti la Allah tabaraka wa taala alilomfunulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuambia sisi ni pale tu idha jtunibatil kabair, madhambi makubwa yatakapoepukwa, ndipo hapo utaweza kuingia katika ofa hii ya kusamehewa dhambi. Ikhwan ahbabi Rasulillah, ndugu yangu mpenzi na mfuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tujitahidi. Tuna madhambi mengi sisi, tuna makosa mengi ambayo tunamkosea Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila binadamu ni mkoseaji na mbora wa kukosea ni yule mwenye kuomba msamaha. Bimaana ya kwamba madhali wewe ni binadamu ni lazima ukosee na utafanya makosa ya hapa na pale. Mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Tutekeleze swala zetu kiukamilifu, tuswali Ijumaa kiukamilifu na tufunge Ramadhani kwa ukamilifu, hapo tuweze kuingia katika msamaha wake Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu kubwa na ndogo, na atupe husnul khatima na atuingize katika pepo yake ya Jannatu Firdaus. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.